Hello, hello, hello. Greetings unto you in the name of our Lord Jesus Christ. Next Level Mentality ndio kipindi hewani na channel familia hii tumekukumbuka sana na hakika tumekuja kwako kwa style nyingine kabisa. Season hii tutakuwa na Bible reading, systematically Bible reading program and interpretation of the scripture. So ninataraji sana kupata usikivu wako na ukiwa committed na consistency katika kujifunza, hakika hakuna jambo ambalo utalikosa. Ni season ambayo tutakwenda kwa muda wa wiki 52, kila siku tukijifunza kila wiki mambo mapya ambayo Mungu ametupa ndani ya mioyo yetu tukufikishie. Uwe tuna sikio la kuweza kusikiliza na utulivu, na hakika tunamwamini Mungu ambaye anatuwezesha kwamba utakuwa na muda mzuri wa kujifunza na kuwa na ufasili sahihi wa maneno ya Mungu. Stay tuned. Tutakuwa na Apostle Shemeji Melaeki. Huwa napenda kumuita Chief Apostle, lakini ni mimi, sio wewe. Napenda kumuita Chief Apostle Shemeji Melaeki. Tutakuwa naye na tutakuwa na season yenye baraka sana. Endelea kututegea sikio kwa utulivu kabisa na Mungu aendelee kukubariki. Karibu, you're blessed.
Karibuni darasani. Welcome to our seventh class. Itakuwa ya saba hii. Siwezi kurecall muda ambao tumeanza yale mengine. I could do it mpaka ya sita, but now we are imekuwa saba. Na the first class we had a training where people learned systematic Bible reading and interpretation. The joy of this class is you'll be able to understand, not just to be excited about it, but at the end of the day, you'll be able to share it. You get that? Because as the part of Great Commission, God wants us to learn about His words, kujifunza neno lake, and then not end knowing it, but sharing it. Actually, sharing has to be normal, kama ambapo tuna make conversation daily, makazini, tuna make conversation daily kwenye biashara zetu, like we can talk to people na tunaweza tukawasaidia mentality ambazo haziko sawa about God, about life, about school, about job na vitu kama hivyo. So the joy of learning here ni kwamba unafundishwa ili uweze kufundisha at the end of the day. Lakini cha kwanza una expect wewe mwenyewe ufanyiwe nini? Transformation. Kwa hiyo maombi yetu ni kwamba when you are learning these things isiwe head knowledge. Sababu unaweza kuwa na taarifa isiyoweza kukusaidia. Unajua hiyo? Unaweza kuwa taarifa juu ya Mungu ambazo haziwezi kukusaidia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo mengi tutajifunza yuko mbele. Wangapi wanajua daktari anaweza akawa anajua morphology ya mwili wake, morphology ya lungs, na anajua namna sigara inavyoharibu mapafu. Na anasoma pale imeandikwa cigarette smoking kills. Siku hizi wanafupisha kidogo, smoking kills kwenye nani, na a doctor is kwa nini asiache na he has information? Umeelewa eh? So kuna tofauti ya just having information na ability to apply hiyo information. Kwenye neno la Mungu, information ambayo inaweza kukupa capacity ya kuapply inaitwa revelation knowledge. Tutajifunza huko mbele. Revelation knowledge. Now I can do it. Now I can live it out. Sawa eh? Actually neno la Mungu ilikuwa likusaidia kwa sababu ina capacity hiyo ya kusaidia kuliishi, ya kusaidia kulitenda, iwe natural kwenye utendaji. Sawa eh? Kama unavyokula chakula, unavyokunywa maji. It has the capacity to do that. Sawa? Sawa? Kwa hiyo isiwe kama tangazo la sigara, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. And you still don't have capacity to say no to cigarette. Sasa nimetumia sigara kwa sababu ni mbaya. Kuna watu hawana hata capacity ya kusema no to cake, hasa wadada wengi. Akiona keki yani, I can't contain, siwezi kujishikilia, I guess when I see it. Yani kama I can't. Kuna watu aina hiyo hapa. Yeah, so kwa neno la Mungu linakupa capacity ya kubadilika. It will transform your life. Sawa eh?
Through these classes kuna watu ambao tunawaona kabisa, you may not detect changes. Hata mimi nilipoanza kujifunza neno la Mungu nikaanza kutulia chini kujifunza systematically, actually aliyekuwa ana detect changes ni mke wangu. Kaniambia kuna namna, sema mbona kama mimi niko kawaida tu. Lakini the word of God has capacity to do that. Sawa eh? Has capacity to do that. Sio kitabu cha historia kwamba zamani za kale babu alikuwa kijana. No. Tumeelewana eh? So tumeita systematic Bible reading and interpretation. Today we are just going to do introductions, ndio eh? But we will have our first subject next week. Sawa? Sawa jamani? Yes, na napenda uitikie kwa sababu ni interactive. Sawa? So na itakuwa ni small group ili asiwepo mtu ambaye anasema we are 200 na how can everybody ask a question? So I see the purpose of small Bible groups. Nitakuonyesha kwenye Biblia, small Bible groups, Bible study groups. It really helps when it comes to cementing doctrine, cementing the teaching of the Word of God. Small group discussion. Sawa eh? Or small Bible study groups. Zaidi ya kuwa na 300 Sunday meeting where people can just hear to a preacher and when they don't understand, wanaacha yapite, they cannot raise a hand. Mimi nifundisha siku moja mwaka mzima nafundisha somo moja tu, righteousness by faith, and then kila nikifundisha mtu alikuwa ananyosha mkono, lakini kwa sababu ya the way I understood church ilikuwa inanidisturb, like, why are you interrupting? Don't you see this is a church? Pastor, did you say God dealt me in that small group? Mpaka nikaona actually this is the way God wants. Si ndio eh? I'll show you in scripture. This is the way God wants to deal with people, kwamba the teacher should lay down thoughts with reasoning and people are engaging. I saw you how Paul did in kwenye the book of Acts. So it is very important that we have small group Bible study. The problem we have today ni kwamba kwenye makanisa tumeweka kidogo jumuiya, mnafahamu eh? Jumuiya, wengine wanaita, kila kanisa na namna yake inavyoita, seli, wengine wanaita matuo, wengine wanaita zile ambao kutana watu wachache, zone, inaitwa zone, eh? Wengine wanaita zone ambao few houses zinakutana na kudiscuss neno la Mungu. But I have been with so many of them, but they are turning like social clubs. Like nani ana harusi wiki hii? Nini nini? Michango, nini na nini? Afu neno la Mungu linakuwa hiki. Unajua hiki? This much. Yaani ukiongea sana unaitoa kimemo. Maliza, matangazo ni mengi. Kwa actually the reason is just to kwamba tunakutana. So this will have a different purpose. We dig the word of God. Sawa eh? So now we have social club nyingi. Sawa eh? We dig into the word of God. Kwa hiyo vitu ambavyo unatakiwa kuexpect ni kwamba tutadeal zaidi na maandiko. Sawa? Sawa? Yes. Na napenda zaidi uandike. Hata haya nayoongea anza kuyaandika. So raising true disciples of the word of God requires systematic teaching. Systematic. It requires systematic teaching. Sawa? Sio kama naelewa eh? It requires systematic teaching. Kwa sababu imagine nani hapa ni daktari au something concerning labda nesi, daktari na vitu kama hivyo. Nani mmoja hapo yuko hapa? Oh yeah. Imagine mwalimu anayefundisha neurology, kama labda anataka neurosurgeon, alafu anakuja pale darasani anasema haleluya, ngoja nitumie haleluya. Jamani wanafunzi mmeelewa? Tunaenda kujifunza juu ya nerves. Na anachukua litaulo likubwa anajifuta hapa. Nerves. You know, just nerves, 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 nerves. Na yeah! Naondoka. Huwezi kumpeleka mtoto wako akafanyia upasuaji na watu waliosoma darasa hilo.
I'm deep in this. No, no. Lakini unaona mwalimu anakuja ana lay down teaching systematically. Unaona mtu anafundisha chuo kikuu some deep things ambazo kama hujasoma maybe biology na hiyo masuala ya mandani ndani yako, unaona mbona mazito, lakini hayajaanzia pale. Alipofika sekondari akafundishwa what is biology. Yani what is biology? Biology is a study of living certificate. Sorry. Biology is a study of living things. Akaanza na hiyo bio means, logo means. Inajengwa foundation tu. Life. Oh, so in through all this what studying about life. Una define what is life. Si ndio eh? Baadaye una classify wanyama. Tunaenda baadaye tunaanza kuja kwenye mwanadamu. Kija sijui mamalia, mwanadamu. Mwanadamu tunaanza kwenda kwenye system ya mwanadamu, si ndio eh? System ya mwanadamu tunaanza kujifunza alimentary canal, sijui mfumo wa chakula, mfumo wa nani, mfumo wa coordination, mfumo wa kuna mifumo ya excretion, hiyo mifumo zote. Alafu baadaye mtu anaanza kuspecify mfumo fulani, anaanza kwenda details. Unasikia majina juxtaglomerular. Anasema ni nini tena jamani? So tayari anaenda hatua kwa hatua. Miaka mingapi, lakini tayari anaonekana expert. I'm telling you, if kwenye Christianity tungekuwa na hiyo journey, mtu amekuwa Mkristo miaka 10, hawezi hata kudefend salvation. Miaka 10, actually miaka 10, miaka 20. Nikuta mama mmoja siku moja tulikuwa tunachambulia Biblia juu ya wokovu, akasema I never knew this is in the Bible. Kwa sababu amezeeka, akasema mimi nimechoka, sitaki mambo mapya. Yale niliyofundishwa hata kama ni uongo na beba haya haya sana, utakufa nalo. Sitakusaidieje? Unaona? Lakini kwa sababu hakuwahi kupata ile systematic training. Systematic training of dealing with something for enough time mpaka anasema now I understand. Sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii watu wanakuwa engaged about their faith. Unaona watu wanaulizwa, is Jesus God? Wakristo wanabungana, no? So Jesus has never said he is God. Sema what? And Christian anasema yeah. Huyo ni John Mark. Ndio anajibu yeah, true, true, true. Mtu mmoja alikuwa converted to kwenda kwenye dini nyingine kwa kuambiwa tu the Holy Spirit is Muhammad. Na akaonyeshwa scripture. But Jesus said another comforter shall come. Who came after Jesus? Muhammad. He is a comforter. Guy. So ungesema tu next verse. He'll be with you forever. Is Muhammad with you forever? No. Jinga sana. Unadanganywaje namna hiyo? Now because there has never been systematic training. Kwa mstari umenyofolewa, hajui kusoma, hajui contextual reading, kusoma kwa muktadha. Kwa hiyo akapelekwa kama kondoo aendaye machinjoni. Imagine. So they cannot even defend. Acha tu kwamba inamsaidia, hata kudefend hawezi. So we should not be in that position. Si ndio eh? Si ndio? We should have to be able, we should have to be able to explain our faith. Sasa nasema, why should you have a book with 66 books in? Wengine wa 70 something or whatever, lakini you can't really defend anything in it. Tunakuwa na Kristo ambao ni bunch of confusionals. Ukiuliza habari zangu unasema Mungu hachunguziki. Sasa vitabu 66 vya kazi gani? It is hard to know God. So you study to get Bachelor of Arts in confusion of a known God who cannot be known. Hapana. God can reveal himself. Na scripture are the best place to see that. Si ndio eh? Yeah, wanasema oh, kwa hiyo nini na nini. It's because kuna confusion nyingi kwa sababu we don't really stay with scripture. Kuna habari nyingi ziko nje nje tu ambazo they are not validated. Watoto wetu wa siku hizi they have good questions. David alikuwa amekalia juzi akaniuliza, kwani sisi tumetoka wapi? David, I have two kids, mmoja na miaka 6 David, na mwingine na miaka 3 Deborah. David aliniuliza usiku tu wakati nakaa kitandani, akasimama akakaa, sema ameanza. Then he asked a question. Akauliza, baba, kwani mimi nimetoka wapi? Akasema tumekuzaa mimi na mama yako. Sasa sija akaenda zaidi ya hapo. Akauliza, then Wewe na mama mmetoka wapi? Sema tulizaliwa. Hujanijibu. Jibu la Yesu lilikuwa naanzaje? Je, hamkusoma? Have you not read? Si ndio eh? So he's telling them hivi vitabu vyote hamkuwahi kusoma eh? So actually even reading the Bible is an art. Si ndio eh? Is an art kabisa. That's why Pharisees and Sadducees they skip very important information. Sema, oh, mtu mmoja alikuwa na wake na alikuwa na alikuwa na nani? Kuna mfano anatumia, mtu mmoja alikuwa ameoa mtu mmoja alikuwa ameolewa, alafu akafariki kaka yake, nani, mume yake akafariki. Na Musa kwa sababu aliinstruct huyo akifa anayefuata amrithi yule mke amzalie uzao kama hakuwa na uzao, si ndio? Then Masadukayo wakauliza, then wa pili akafuata akumpa mtoto akafariki, watatu mpaka wangapi? Saba. Actually that's an impossible scenario. Wewe ungekuwa wa sita ungeolewa na ungeoa wewe mwanamke. Unakimbia sasa. Hii atakuwa na roho. Yaani wote sita wamekufa kabla ya kumpa mtoto. Okay. Then akasema in the seventh, akasema in the day of resurrection, katika kiama ya wafu, atakuwa mume, atakuwa mke wa yupi kati ya wale saba? Umeona swali? You know, Sadducees don't believe in two things major. They don't believe in spirits. They don't all believe in the presence of angels. Those are Sadducees. Tofauti na Pharisees. Pharisees stick with the law of Moses alone. They don't want any other thing. Now, akauliza the very good question. Jesus akaanzaje? Have you not read? Si ndio eh? Have you not read that when, because they know Moses, asema when God appeared to Moses, he said, I'm God of Abraham, Isaac, and Jacob. Moses, at that time, Abraham, Isaac, and Jacob were all already dead. How can God call himself God of a dead person if the person is no longer there? If resurrection is not true? Si ndio eh? Does it mean God relating with unexisting folks? No. Moses knew that these guys did not only disappear in the thin air. There is a resurrection. In the Old Testament, Jesus teaching about resurrection using the lineage of Abraham, Isaac, and Jacob. Umeona hiyo? Now, you guys are skipping that. They believe God talked to Moses and he mentioned the guys who were, the distance was 400 plus years. Si ndio eh? And then miaka 400, how can God still be their God? So Sadducees walifanya nini? They bypassed that. Kwa is bringing them back to proper reading. Kwa unasema there is proper reading of the Bible and proper interpretation, which the aim of this class was to teach you both. How I can read the Bible well, how I can study it well. Sawa? Sawa, kwa sababu you cannot begin with interpretation or study without reading. Hata tulipokuwa shuleni, in literature classes, especially when you review books, you don't start to review a book. You read it well first. Si ndio eh? Unasoma kwanza kitabu, kama si wengine tusoma Ngoswe Penzi Kitovu cha Uzembe. You read all of it. Cha Kiingereza nisoma Zuma the Mine Boy. One of the thing I will never forget, our English teacher knew that tuna shida ya usomaji. Alijua sisi ni Watanzania tusiopenda kusoma. I know many, many Tanzanians now read a lot. Lakini at that time sisi tuliotoka kwenye hiyo shule passage kusoma. So one of the things she did, kwa sababu ni mdada, alihakikisha we are reading in the class. Then we read everything in the book. Then we started to discuss the theme of the book. I'm telling you, in fact, that's the only book I finished. The other one, nikatafuta vitabu vya tahakiki, kona assume the story waliosoma, nihadithie kuna nini kwenye kitabu cha Zawadi ya Ushindi. Nao unajua inahusu nini? Na kariri najibu pepa. That was wrong, man. Nilikuwa mjinga sana. Natubu kwenye ujinga wangu. But now I know better ya kwamba I was supposed to read first a book, eh? Then baada ya kusoma I can do review au What to call it? Kuchambua vizuri the book. You understand that? So it begins with knowing how to read well. Then we go to how to interpret well. Same to Bible. Let me pose something to you. I'm telling you today, the most misread book is the Bible. The most misread. Sijui Kiingereza kama niko sawa, lakini mmenielewa. It is the Bible where we read it wrongly. You know, you cannot go and pick in the letter. Do you know the epistles are letters, eh? You cannot go in a letter and pick a part, a line in a paper, a letter, and discuss it without considering the context of the letter. We do it with the Bible. And we call it revs, revelations, rema. Hey, madudu hayo yanakula kanisa. That's why we learned how to wrongly read. Yani, we actually learned the study of how to read the Bible wrongly. And we have tumefaulu. I can just go to John 11 and kwenye issue ya John Lazarus and pick a verse inayosema akamwambia Lazaro toka nje, akasema mfungueni sanda. Alafu I don't consider John kuandika ile chapter alikuwa anataka nini tujue. What is in his mind? Si ndio, eh? Because every author has a core message in his mind. Si ndio, eh? Alafu then I don't think what he meant. I think what I want to say. Sema inawezekana ndoa yako ndo sanda yako. Inawezekana uchumi wako ni sanda. Inawezekana magonjwa ni sanda inayokuandama. Mimi mtume wa Bwana nimekuja kufungulia hiyo sanda. Hallelujah. You see? Now, kind of, because I will touch every of your problem, you feel the rhema. Inawezekana kazi yako ni sanda, ja bosi wako umekorofishana jana. Sema, now the man of God is seeing things. So go deeper, man of God. Nikimaliza sasa lazima ufanye jambo, ujiconnect pale. Sababu mkono mtupu haulambwi. Nasema if you want heaven to do, let the earth release something. Kwa tunaanza ku release from the earth for heaven to shake, for heaven to drop. So you want that is tunakusanya hela. Hallelujah. Mitume wa Bwana tunaweka, meweka miguuni pa mitume, tunakula. Sawa? Utajua na shida yako. You know, that's how we do things. But that's not God's way. That's not the proper way of doing it. Mwanza kugundua tunaenda kudeal vitu vizito, eh? It has been our practice for years. Na tunataka tuipige hapa. Ni vita mwanangu. Some pastors actually hates me because of that. Now they learn it kwenye vyuo how to do Bible interpretation. Mimi nimejifunza chuo, nasema mbona hatufundishi kanisani? Sema wewe ukienda pale, wewe kusanya watu, wewe maisha yaendelee tu. Yaani nobody cares about your soul. As long as they keep una Jumapili unahakikisha umeamsha amsha. Ili nini? Jumatatu waende kazini wakiwa wameamka. So you go on Sunday to receive a vibe, Sunday vibe for Blue Monday inspiration. Then because it's a vibe, it dwindle. Inapungua mpaka Saturday. You go to the church to shake you back. You go back on Monday. We keep you in cycle. We are pastors, hello. But that's not the way we're supposed to do. Ndio maana Wakristo hata kanisani, muda wa kuminya, if we have a lot of things, tunaminya muda wa neno. It tells us what do we care most. We don't care about the Bible interpretation. We don't care if you understand God. We don't care. Tunaminya. Sijawahi kuona mtu akitoa matangazo anapewa kimemo. Time's over. Go preacher. I will never forget that. Nilikuwa nafanya mkesha mmoja, show kimoja, then nikapewa 30 minutes. 50, 25 hazijafika. Nikaletewa kimemo, time's over. Just to welcome a comedian to come and insult people for 30 minutes. Mimi napewa 25 minutes tu. Ni hata intro, achana induction, hata intro sijaanza. Sembuse induction. I just left me there like I'm wondering and flabbergasting. What is this now? Alafu nikawachana hapo mbele. Mnachofanya sio fair. Nikuacha. I said, you guys, what are you doing? We have all the overnight.
Lakini lazima tuchekeshe chekeshe, maana we have been so carnal, hatuweza kustahimili neno la Mungu kwa lisali moja. Tutalala. We're not used to it. We're used to tuamshwe amshwe ibada ifike asubuhi. Prayer sasa, ukija kwenye prayer. Hey. Sema tu. Mtumishi kwani anafikiri kazi yetu ni kuomba tu? Because no, huwezi kuwalaumu watu if you are not trained. You only trust what you trained. Si ndio eh? Si ndio eh? So basically it is about training the proper way of reading the word of God. Kwa sababu this book is an ancient book. Hata language iliyoandikwa zamani, it have to know the historical background of many things to be able to decode the language of today. Do you know hata Kiswahili tunachokiongea leo sicho tulichoongea babu zetu? It has changed. Si ndio eh? So there are things that are historical. You go back. Kwani ili neno uinjilisti, go and make disciples, walikuwa wanatumiaje in the early church? Miaka mingapi imepita kwenye early church wakati wanaandika? Around 2000, 1000 and something years imepita. 1000, you remember. The usage of word have changed a lot. Nilikuwa naangalia neno moja, study to show thyself approved, kwenye Timothy. Hilo neno study sio kusoma walivyotumia wakati huo. It was actually be diligent. Like how you use this kwa mfano unaitwaje hivi hao wadudu wa changamfu, bees, insects, they call it studious animals. Not because they go in class. That busy body, wako makini, wako wanahangaika na hii diligence. Lakini as English, hata ukisoma Biblia za zamani, King James, ina thou, thou. Si ndio eh? Si ndio eh? So, okay. Maana yake ili kusaidia contemporary people tuelewe, wakaja na versions za kusaidia, si ndio? Umeelewa maana yake? Why are they coming with the versions? Because the language is changing. It makes sense, eh? So it require a study. Na sisi ambao kidogo tumeenda shule inakuwa changamoto mara mbili, because we have the capacity to read well if we pay attention. Si ndio eh? Unasema sisi hatujasoma. Now that's going to be another issue. But for us who went to school, kama wakina Moses na wakina Paul, has to explain to other people. Kwa kama hapo umesoma kidogo shule, una burden mara mbili. Ukinyamaza utadaiwa. So now at least you can think through reading. Tukienda Mbagala, ukute mtu ambaye hajaenda shule, then you can digest kwenye lugha ambayo huyu mtu afanye nini? Ataelewa. Tunaelewana eh? Now because when you understood something, tunasemaga you have really understood something if you can teach to the little kids, si ndio? Si ndio eh? Kwa hiyo you go through it, you can learn some Greek, some Hebrew, no problem, but you find a way to explain in the ancient language this meant this. Sawa eh? So we're going to provide even material for Bible study. We're going to practice them along the way. And I'm praying that each one of us will be a competent discipler and a Bible teacher. Bila kujali kazi yako, si ndio eh? Bila kujali kazi yako. I read in the Bible kuna watu ambao walikuwa ni wanasiasa, they were Bible teachers. Erasto the Chamberlain alikuwa mkuu wa mji, alikuwa ni Bible teacher. The doctors like Luke alikuwa ni Bible teacher. So hakuna sababu ya kwamba I cannot be there. I'm not a pastor, by the way, I'm not a Bible teacher. No, no, no. You will teach your kids. You teach your kids. Watakuuliza maswali kama David anaoniuliza. Sema, "Daddy, what's the spirit?" Nasema, you know, ask the pastor on Sunday. Now, pastor on Sunday naye hakujibu. Sababu hujamuelewa. Utafikiri mtoto wako atamuelewa? Then we wonder why our kids are testing different religions. Because they want to know the truth. And they are not with us. Watatafuta, bora wapate. Si ndio eh? Wasipopata. So we have a big responsibility. One, to learn well so that we can understand well, then we teach well. Sawa ndugu zangu. Mnaona responsibility mbele yetu eh? So it will be like a class ambayo inaweza ikachukua 1 year. Yeah, 50, ngoja ni break, 52 weeks. 52 days. Are they still many? No. Kwa hiyo tutahitaji a lot of commitment. Si ndio eh? A lot of I know we are busy people. Wengi wanafanya kazi hapa. Kwa hiyo you're going to squeeze yourself for this class. Sawa eh? So raising disciples is a systematic activity. Sawa. Kama huwezi kuwa na proper way of arranging thoughts, you cannot raise disciples. Huwezi kutengeneza wanafunzi kama una jump jump tu jukwaani Jumapili, Jumatatu, nini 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 nini.
Kuna muda unatakiwa mkae chini mpange thoughts. Kwani Paulo alimaanisha nini hapa? Kwani mwandishi wa Ibrania alimaanisha nini hapa? Those are questions. Sasa ilifika hatua kwa Wakristo is a sin to ask a question in the church. Sema mambo ya imani, mambo ya imani sio kuuliza uliza. Wewe meza tu. Mtu mmoja akaniambia, it seems you think too much. Kwa nini una sasa hii kazi ya akili ni nini? You think too much. Unamjua Musa kweli? Unamjua Paulo? Go and check how he arranged thoughts. Hizo nyaraka ukisoma za Paul, hakuwa anapanga thoughts. He was arranging thoughts. Na ngoja nikuonyeshe. Usoma kwenye Acts 19, labda tuanze kufungua some verses hapa. Kwenye Acts 19 there are things I want you to see. Acts 19, kwenye Acts 19 kuanzia Acts 19 verse 9. Umefika? You have your Bible, eh? Because basically here you need to have your Bible, you have your notebook and your pen. Sawa, eh? Yeah, because you are going to use them. Lakini pia usiache akili nyumbani. Because you are going also to use it. You are allowed to think here. Sawa, eh? Umefika Acts 19. Iko mbele ya Yohana na nyuma ya Ufunuo, hapo katikati. Acts 19. Are you there? Can we read from verse 9? Let me read King James Version. Now, he's saying, but when divers were hardened and believed not, but spake evil of the way before the multitude, he departed from them and separated the disciples. No, no, disciples, eh? Separated the disciples. Not the word disciples. Disputing daily. Angalia hiyo disputing how much? Day. What's the frequency? Daily. For us, it will be once a week. We are doing very less. Daily. In the school of one Tyrannus. Actually, this is a lecture hall. Paul, they rejected Paul in the synagogue. They say, okay, no problem. Now, because if you start in verse 1, he met 12 disciples. He helped them to be filled with the Spirit. And then he went to the synagogue. He preached for 3 months. And they rejected the gospel. Then he picked up his disciples and went to start a class. What he's doing, he was disputing daily. We'll check the word disputing daily, okay? And this continued in the space of 2 years. You see? 2 years. Frequency, daily. 2 years. Frequency, daily. I read Jonathan Mitchell New Testament, which include research. Kwenye your version of New Testament, Jonathan Mitchell New Testament, aliandika hivi, Paul used to teach 5 hours a day. 5 hours a day. Do we have like that? Where 5 hours people are sitting like this and learning. Actually, alikuwa anaanza at 11 to 4. Why? Because the nature of their work. Kama watu wanafanya ufugaji na kilimo, farming and fishing na vitu kama hivyo, most of the time they don't do in the daytime. So the daytime is a good time for what? For meeting and study. Because they either do them on at night au wanaanza saa 11 asubuhi kwenda kupalilia mazao. Huwezi kupalilia mazao saa 9. Basically atanyauka kama umewahi kulima. So you do it when the sun is cool, si ndio, eh? So mchana they meet in lecture halls and they do what? They do study. It's different na Dar es Salaam. Dar es Salaam, the good time to do study is evenings or early morning au late evening. Si sawa, eh? Yeah. Ndio maana siku hizi tuna morning glory na evening glory. Kwa sababu that's a perfect time for busy cities. Wakati industrialization watu wengi walikuwa wanafanya Bible study usiku. Okay? Because of nature of the society. So we cannot copy their time. But we can still take the pattern. Usiku, si ndio? Au evenings, au early mornings. Because they did it daily. Alafu anasemaje? A space of 2 years. Now how many days? Now you wonder the impact. Ngoja nikuonyeshe impact. The impact inatokea nini? So all that And that all they which dwell in Asia heard the word of the Lord Jesus, both Jews and Greek. How? Paul was teaching in one place. How come all Asia heard the message? How?
So
Yeah?
And also did he take like 12 disciples?
Yeah, he started with 12 disciples. Yeah. How now they sit the all Asia. Today they call it Asia Minor, Turkey and whatever. How? Because what?
Disciples went to teach.
Disciples went to teach. It means he trained and the train went to train. You see? So there is a chain. Actually, that's the chain of Jesus. That's how the means of Jesus went forth. You find Jesus training, picking 12 folks as the major one, training for mission. 12. He had other 5,000 people, 500 people as disciples. But he gave the mandate to 12. So now that is God reaching 12 people, 3 years, trained. They're a bit confused after resurrection, cleared. Now they understand the mission. Then they started in Jerusalem, and then Samaria, and then they spread all along. Si ndio, eh? How? They were not only doing crusades, they were doing in-house teaching. They were meeting with the people, wanafundishwa, wanaelekezwa, wanajengwa, then wanafundishwa namna ya kuwafikia nini? Wengine. That's why let's tuchukue trend moja. You take Peter and the other disciples. Then there is people like Stephen, Philip and the folk. Si ndio, eh? Philip ndiye alienda Samaria. Si ndio, eh? Kwenye Acts 8, Philip alifundisha Samaria yote kalipokea neno la Bwana. Si ndio, eh? That's the chain. Okay, tuishie na Philip kwa sababu what next? Hatuji next. Okay, tuende kwenye, tuanze na Peter and the folk, si ndio, eh? The 12. Then aliyepokea injili tumchukue nani huyu? Paul. Paul alisikia kwa nani injili? Sauli aitwaye Paulo. Alisikia kwa nani injili? Jesus. Nani alimfundisha Paulo injili? I know Jesus appeared to him in the vision. Is that the gospel? So who taught him the gospel? Okay. Unajua ya kwamba when Stephen was preaching, he was there. Si ndio? Kwenye Acts 7. He actually akakaa mpaka akapigwa mawe mpaka akafa mbele yake. So he heard everything. So when he had a vision, it was just a confirmation of what he received. Si ndio? Si ndio? And then Ananias was called, akaenda kumwambia mambo mengine ya kufanya, details. Hiyo ni Acts 9, si ndio? Ananias, a disciple. Then, do you know it is Paul who raised Timothy?
Yes.
Now, in his letter to Timothy, 2 Timothy 2:2, he told him, mambo yale uliyosikia kwangu mbele ya mashahidi wengi, hayo wakabidhi watu wengine waaminifu watakaofaa kuwakabidhi kuwafundisha wengine. You see the chain, eh? Hiyo 2 Timothy chapter 2 verse 2. The things that you have heard of me among many witnesses, the same give to the faithful men. You see faithful men? I'll tell you who are faithful men who can teach others. So now he's saying, I have received, you have received, give the faithful men. Who are the faithful men? Men who has been trained. Sawa? Sawa. Then they do what? They teach others. Because that's the chain. You train, and then they train. And then the training goes on. Sawa? This is an impact ambayo unaweza ukaelewa. Let me tell you something. Tuko wangapi hapa? We are four? Around 14, yes, 14. Okay, imagine only 10 of us will understand this and take. Wengine wana drop njiani, sijui kwa nini, hiyo roho ishindwe. Okay. So, imagine 10 of us will take this serious. And then after a year, each one of us will just teach 10 people. Unajua maana yake? Sina ubao ningekuchorea hapa. Can I have the board very quickly? Oh, leave it. Let me do something here. I can draw something here. Sawa, eh? Pay attention to what I'm drawing. Sawa?
Sawa? I'm giving you the essence of this class, si ndio eh? So that you can understand before you take the move forward. Kwa napenda day one tuelewe vizuri hii. Okay, let me show you something. If you have to just 10 of us, 10 of us, tuseme we are, I'm here, si ndio? Si ndio?
Ilikuwepo hapa demonstration.
Oh, give me that demonstration ambayo imeshaandikwa. Nilikuwa namjaribu kumuelezea yeye, anaona ameamua kutembea nayo.
Na naifanyia lamination.
Lamination. Sorry. Now, today is 1st February, si ndio? Okay, and this is me. Sawa eh? 1st February next year, 10 of you will be able to teach like me. Yeah? You get what I mean? I'm giving assumptions, ndio eh? 10 of us be able to actually start a class like this and train others what he has got. Jioni tu kama saa hizi, unakutana na watu once and you are training also. You have the manual, you have the training material, you understand, you see the impact of that which you have learned in your life. So you are not sharing from the head, you are sharing from what you went through, the transformation I've been going through. Sindio? Then we are 10 here next year. And then how many people will we reach if every one of us will have to meet 10 people? It's 100. Assuming that I will stop, which I want. Okay? And then if you are faithful enough to do like me, it means 1st February 2026, those ones ambao sasa nyewe utakuwa unawafuatilia, they be able to do the work of reaching 10. Wale 100 wa reach 10 wanafikia wangapi? 1,000, si ndio eh? 1,000 by 1st February 2027. Assuming that you are going to sleep after graduating them, which you want. Si ndio eh? But let's leave the other chain to focus na chain ya those we produce. Si ndio eh? Then hiyo 1,000 na wao wakawa faithful ku raise only 10 annually. Yani upewi sio ufikie ulimwengu, kufikia ulimwengu wa kukomaa na watu wangapi? 10. Then it will be 1st February 2028 watakuwa 10,000. Okay. Now angalia sasa inaitwaje ile compounding. Mnakuwa wengi sasa. Kwa 10,000 alafu 2029 inakuwa ngapi? 100,000. Aha, 2030 inakuwa ngapi? 1,000,000. Si ndio? 2030 milioni ngapi? 10,000,000. Dar es Salaam na watu wangapi? 5, 6 nini around there million. Kwa basically tutakuwa tunagongana. Wewe umeshamaliza darasa? Yeah. Nimemaliza darasa. Nimemaliza darasa. Yeah. Like I'm telling you, this is how Jesus wanted his ministry to be propagated. No one called them raising disciples. Sawa eh? Hivyo ndivyo ambavyo alitaka ifanyike. So that is very important. Na hapa una produce people ambao ni well loaded with the knowledge and the practice of the things of the Spirit. Sio assumption like, do you really believe it? Unajua this thing of faith, I really don't take it serious. I don't really get it. But by the way, I found my parents doing it. So I can just do like the, yeah. That should end here. Hallelujah. Inatakiwa ishie hapo kabisa. So you get what I mean, eh? So you see now, I want you to think of responsibility while you are doing what? While you are studying. Uone kwamba, yeah, I'll be responsible somewhere to do what? To train other people. Ni kitu kizito? Ni kitu kizito? Just make sure you are consistent. Not perfect, consistent. Don't miss a class. Don't stay without taking notes. Just pay attention. Andika notes vizuri, usikose darasa. Yes, you will become somebody. Si ndio eh? Yeah. So, naonaje hiyo?
Do you like to be the part of Great Commission? Sio siku ile unakutana na Bwana anamwambia, we tangu uwe Mkristo umefikia watu wangapi? Wangapi wamemjua? Anasema kwa kweli mimi nimwachia mchungaji. Anajua mimi kwa natoa sadaka zangu kusukuma injili mbele. Mchungaji umefikia ngapi? Ah, mimi kwa nisubiri tu. Sasa, tutasukuma. So you see there is that raising disciples. That hiyo ndio practice ya Paul. And Timothy, the things that you have heard of me, what do you do it? Give it to faithful men. What will they do? They have to teach others. The chain goes. And it's not hard. Kwani hapa nimepanic? Sime relax. One of the thing I do as a pastor, kuna wachungaji wengine wana complicate kuhubiri kiasi kwamba you don't see the hope of preaching. I make it easy. I make it like a talk with my kids, family members. Haitaki kitu kizito kiasi kwamba tukikaa hivi nasema hallelujah. Relax. Relax. You will understand. Si ndio eh? Yeah, ndio maana mmekaa kwenye viti. You understand. Kwa I make it like it's a normal conversation. It was supposed to be. Unafikiri Yesu alikuwa anaongea anasikia kutetemeka kwanza. Alafu anasema Roho ananiambia. Roho, relax. Take it easy. Sawa eh? Kwa it has to be like this. Tunakaa tunaongea. Ya, hata kama chai ikiwepo tunapiga kidogo na tunamuelewa Yesu. Hallelujah. It doesn't have to be so tight kiasi kwamba huwezi, unaona like nasikia unatetemeka. Mtu mmoja akasema, yani unajua sisi watumishi tukisimama uwepo unaanza kukamata watu, watu wanaanza kuanguka. Actually Jesus, who was the embodiment of fullness of God's power, alikuwa anakaa na wenye dhambi na haanguki. Sasa sisi tukiingia kwenye daladala watu wanaanza kutetemeka, wanaanza kuona dhambi zao. Walikuwa wakikaa na Yesu, makahaba wanamfuata, anambia na it has hakuna complications. Actually, you see the power of God changing people naturally. It has to be so, yani sio kama nielewa ninachomaanisha. Do you understand what I'm trying to share? If you don't understand my words, at least get my heart. Hallelujah. Tumeelewana eh? So it will be very systematic. It will be very normal conversation, but very profoundly transforming. So usipate tabu. Sawa eh? Mimi naongeaga hivi hivi, sina voko ya mahubiri na voko ya nyumbani. This is how I talk. Sawa? So, tumeelewana eh? Sijapata kwanza speech therapy. Hallelujah. Mbingu zimesimama. Mbingu zimefunguka. It's like but it's Johnny leo. John. Kumbe mnajua. But I'm telling you, you'll see yourself being transformed. Sawa eh? Mbona hamtaki hiyo? Haujazoea. Umezoea lazima usikie ukipiga sema mtumishi usimguse utapigwa shoti. So that's it, what he did is disputing daily kwenye Acts 19. Sawa eh? Kwenye disputing daily, actually ile neno disputing daily, ngoja nikupe maana yake sababu Kiingereza chake kinaweza kikasumbua. Let me read Jonathan Mitchell alivyoiweka. Neno disputing daily pale ameandika hivi, continuing daily, holding discussions. Umeona holding discussion eh? Ah, hiyo version hauna. I'll give you later kwenye hiyo, kwenye wakati tunafanya hizo nani? Inaitwaje? Materials za Bible study. Anasema holding discussion while thoroughly laying thoughts out with reasonings. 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 Why did Jesus die? You need to have answer from the Bible. Si ndio eh? Who killed Jesus? You need to get answer from the Bible. Don't assume. Who killed Jesus? Watu wengine wanasema God killed his son. Sawa, tutaangalia did actually God kill Jesus? Usiassume. Hiyo ndo namna ya lay down thoughts with reasoning. Okay, that God actually require a sacrifice to forgive sins. Okay, Jesus died 2,000 years ago. What happened before 2,000 years ago? What was forgiveness ilikuwaje? Did God now start to forgive after many years since Adam? Now, I need a sacrifice. Was God so angry, so waiting? Then Jesus only, I'll kill you. Hasira zake zote zikahamia.
Hasira zimepungua. Is that what does that mean? Si kama unaelewa eh? You should not be afraid. The good news, the Bible has answers. But people don't find them out because they are afraid to think and read. Now, normally watu wengi wanaogopa thinking. But we will reason here. We will think and you will enjoy salvation. You don't get confused. You enjoy what is it to have relationship with God. Huyu Mungu aina gani by the way? Sio unaona Mungu hachunguziki. Kwa hiyo haeleweki. Wewe ni Isaya. Are you pre-incarnation? So now he appeared in the flesh. This is who I am, and still hachunguziki. Lazima uanze kujifunza kitenzi kichunguziki. Unachunguzaje? I just have a way of kuwafanya watu wacheke. Kitenzi kichunguziki. So daily, daily, daily. So even in incarnation amekuja kutufundisha how to raise disciples. Aliwachukua 12 akakaa nao muda gani? Tumia hela nyingi kuzunguka kujifunza well mtaala mpya. Si ndio eh? You see why training is very important eh? You don't send without training. Na angalia how training is important. Yesu alipofufuka, what did he do? After resurrection, to see training is very important. He spent how many days? 40 days. Doing what? Training. Training what? Alipiga fresh, inaitwaje? Refreshing course. 40 days. Kwenye Luke 24 anasemaje? These are the things which I have been telling you. Now, si ndio? Luke 24 verse 44. Labda usome. Somebody read it. Nafikiri I have it here. 44 anasemaje? And he said unto them after resurrection, these are the words which I spake unto you while I was yet with you. Hiyo ni after resurrection. So he was anafanya nini? Recall back what I've been saying. And then all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses and in the prophet and in the Psalm concerning me. What Jesus was doing. Angalia 45, verse 45. Nasemaje? He opened he their understanding that they might understand scripture. Scripture gani zikuwepo wakati huo? Mathayo mpaka Ufunuo?
Hapana.
No. What was the scripture ambao Yesu alikuwa anasoma?
Genesis.
Definitely Yesu hakusoma Mathayo. You understand that? Hiyo kitu kwanza unatakiwa ujue unaposoma Biblia. Because Matthew were written after resurrection. Si ndio?
Yeah.
Do you know that kwenye arrangement ya Bible? Jesus has never read Matthew. Sijasema ajui sasa hivi. He is God. I'm saying in his physical body, in the world, akiwa anatembea na kina Petro, they never opened Matthew because Matthew was not there. Alikuwa anasoma nini? Genesis to Malachi. That's what Jesus called scripture. Ndo unapata leo eh? Hiyo sasa ndo he opened their mind. Nimekufungua akili yako leo pia. That's what Jesus did. Sema, oh, kumbe. Hiyo ndo kufungua akili. Sa, ha. So he was the thing that written concerning me where? In Genesis to Malachi. Simeelewana mpaka hapo eh? So he was reminding what he has been teaching for 3 years. The thing they did not get well, akapita refresh. Kozi ya siku 40 daily. Actually nilikuwa naangalia history, Yesu alipokuwa akifundisha, he used 8 hours teaching. Tumuige kidogo eh? Kuna watu watalala milele. Do you know actually Paul, wajua zamani, siku hizi overnight za kurukaruka. Yeah, doze, doze, doze. Hakuna overnight za aina hiyo kwenye Biblia. Overnight ambazo ziko recorded kwenye Biblia ilikuwa ni shule. Kwenye Acts 20, overnight aliyopiga Paul, what happened overnight? Eutiko fall down. Alafu akamfufua, akamrudisha juu, akapewa chakula, shule ikapigwa mpaka morning. Hakusema jamani tufunge ibada, kuna mtu ameanguka. Amen. Tunaenda nyumbani, ende na amani ya Bwana. Hakwenda na amani ya Bwana. He continued to teach till down. Shule ilikuwa inapigwa ndefu sana. Sasa hivi mikesha walete vijana muombe, msome Biblia. Sasa pastor, you are too much serious. You're too much serious. Nasema huu mchezo unahitaji hasira. But you see, there is a kind of seriousness in teaching kiasi kwamba overnight ilikuwa for teaching.
Now you wonder, kuna watu wanasema siku hizi hatuoni mambo yalikuwa Matendo ya Mitume. No, hakuna wafu wamefufuliwa, no dead who is raised from the dead, no healing in churches. For which teaching? Kwa hii SMS, short message service. Kwa hizi, kwa maombi ya kudonoa donoa, Mungu kama jana soma. Mungu soma kama jana. Kwa haya maombi mnataka mambo ya Matendo ya Mitume, thubutu. Unaenda kumwambia maiti, nyanyuka kwa jina la Yesu, mwambie sinyanyuki. Why? We want the practice of the early churches with the patterns of contemporary churches. No, nehi, meti, ika haitakuwepo. Kichaga sio unahitaji. Nimejaribu kusema na Kiiraq na Kihindi na kile. You see, it will never happen. Si ndio eh? You cannot have the labor of the contemporary churches to have the results of the early church. Unashangaa mbona leo watu wanao ujasiri wa kuhubiri injili kama wakina Petro? Kwa shule ipi? Kwa maombi ipi? Ukienda tu ukiulizwa Yesu ni Mungu, unasema ngoja. Ngoja. Hapa nimekuja kwa ajili ya kazi, let's focus. Sio kwa sababu napenda kazi ya bosi wako, hujui. Sijui kama unaelewa eh? Hujui. Lakini kuna kiherehere fulani kinakuja ukiwa unajua. Yaani kuna ukiulizwa unasikia watu wanachanganyika kwenye chumba cha pili juu ya habari za Mungu aelewe, sema nimalize nifunge laptop nitokeze. When I appear the devil disappear. Kwenye grand moja nyie hamwezi kushare. I used to sing hip hop, so I know a lot of lyrics. Unaona eh? So you appear like what? Sema what are you unachokonoa. What did you say about God? Because you know, when you know that you know. Oh. Yeah, lakini sasa hauna comfort kwa sababu haipo. It's not supposed to be. Kwa early church walikuwa na madarasa kama hayo. Daily 5 hours. At least let's start with these 2 hours. Si ndio eh? Let's start with this kind of systematic. We will reach somewhere. Si ndio eh? We can do at least in our time, let's do a bit of our impact. Ili tusidaiwe kwamba we are just existing and did not do nothing. Do you see? So at least for your lifetime, you can have 10 people you really impacted with the gospel. Hata mimi sikudai wengi. You say, Lord, Paulo alikuwa anasema, anaambia Filipi, you are my joy. You are my crown in the day of the Lord. The joy and crown the day of Lord is the people you raised. Si ndio eh? Sio majumba. Nimerelax. Watu wamekohoa kwa kitu nimewahi kuambia. Naomba niache. Are you getting something? I'm not willing that you just get excited. I want you to understand the essence, the heart of these classes. Si ndio eh? Ukiona significance, moyo wako utavutiwa kuendelea kujifunza. Because this is what the Bible teaches. Sawa eh? Hiyo ndio kitu cha msingi. Angalia Yesu alichokifanya. Mark 3. Mark 3. No, time is about to end. Mark 3. Mark 3 verse 14 to 15. Marko 3 mstari wa 14 na 15. Angalia alifanya for 12. And he ordained how many? How many? 12. To do what? That they should be with him. Hiyo some discipleship, eh? And that he might send them forth to preach. Do you know sending haifanyiki kabla ya kuandaa? Send them forth to do what? Preach. Alafu asemaje? And to have power to heal sickness and to cast out devils. So you see the ministry in aspect mbili. In an aspect of what we say and what we do. You see? What we say, preaching, si ndio? What we do, healing, casting out devils, sijui nini na nini. Hao wengine amepanua sehemu nyingine huko mbele. He expanded this theme. Si ndio eh? So it is not one without the other. But you get trained for both. Sawa eh? Sawa. Ndio maana kwenye Matthew 10 alianza kuwatuma kabla ya resurrection. As ilikuwa ni umewahi kuwatuma watu wakiwa kazini wakatesti, alafu waje baadaye watume moja kwa moja wakiwa kwenye training. So Matthew 10:1 anawatuma. And he had called unto his 12, he gave them power against the unclean spirit. Matthew 10:1, to cast them out and to heal all manner of sickness. Angalia verse 5. Matthew 10:5 to 8. Anasemaje? These 12 Jesus sent forth and commanded them, saying, go Not into the way of Gentiles, and into the city of the Samaritan enter ye not, but go rather to the lost sheep of the house of Israel, and as you go, preach. Anasema do what? Preach, saying the kingdom of heaven is at hand. Heal the sick, cleanse the lepers, raise the dead, cast out devils. Freely you have received, freely give. You see? Siku hizi kidogo watumishi hawataki freely give. So tunataka tukikuombea upone, jiungamanishe. Tuko vizuri sana. Just very, very against Jesus, very against. Very against. You see? Now, I tell you, hii ilikuwa ni fresher call. Yani ilikuwa sio, ilikuwa ni kama ni, he gave them a sample of where they go. Okay, nitakwambia kwa nini hawajawatuma ulimwenguni. Kwanza hawajamaliza madarasa. Si ndio eh? It was before resurrection. Si ndio? After resurrection aliwaambia go to the lost sheep of Israel. No. Kwenye Matthew anasemaje? Matthew 28 anasemaje? Make disciples of all nations. Kwenye Mark anasemaje? Kwenye Great Commission Mark 16:15 anasemaje? Go and preach gospel to every creature. Si ndio eh? So that was like in training you just sent to a small part. Hiyo ni moja. Si ndio eh? Another reason akuwatuma kwa mataifa ni kwa sababu alikuwa skeptical about Gentiles and Samaritans. Kwa hiyo injili bado ilikuwa haijawakolea. Even today the Jews are struggling about Gentiles kwa sababu ya mentality waliokuwa nayo. A lot of things we shall deal kwa mbele, si ndio eh? Hello? It was even harder. Kwa mfano, Peter went to the house of Cornelius, who was not a Jew. You know what happened? The gospel went through, they received the Spirit. Alafu aliporudi, meeting. Why do you get to the house? They're obeying the Great Commission, but they are struggling with the culture. Like, sisi hatuchangamani na mataifa. So there's a lot they were going through. In the letter to Galatians, Paul talked about Peter. Peter went to Gentile area, si ndio? What happened there? He was well, anakaa na Gentiles, unakaa kwa nyumbani kwa Prokoro na kwa nyumbani kwa Nikolao, ambao they are not Jews. You just eat with them. Wakaja watu from Jerusalem. What happened? Peter akasema, tafuteni guest. Kwa sababu Wayahudi wamefanya nini? Wamekuja. They were struggling with their culture while spreading the gospel. Sawa eh? Umegundua sasa why Jesus sent to the Israelites? Because that's where the understanding end. Actually, many Jews did not believe the gospel go to mataifa. Yet, kwenye maagizo ya Great Commission ambayo tutayasoma, Jesus said to the whole world, the whole world. Sawa eh? We shall deal kwenye detail ya Bible study kule. Sawa? So there is issues we shall deal huku. Kwa aliwatuma sehemu nyingi tu akawatuma kwenye Mark 6:7. Tumesoma hiyo eh? Mark 6:7 aliwatuma 12, aliwatuma 2 by 2, wawili wawili kwenye Mark 6:7. Mark 6:12 to 13 he told them to preach. Sawa. Kwenye Luke 9, I suppose you are writing, eh? Kwenye Luke 9 1 to Luka 9 1 hadi 2, he called the 12 disciples together and gave them power and authority of all devils and cure all diseases and sent them to preach the kingdom of God. Hiyo ni before resurrection. But after resurrection, he appeared to them. Now, I want to show why Jesus had a systematic way of teaching. Ngoja tuende kwenye Luke 24. To read back to Luke 24. And then we are going to read some places. Luke 24, tusome verse 25 to 27. Am I going fast?
You are.
Oh.
Sorry, you're going a little bit too fast.
You can stop me. Yeah, you can say, raise hand. Can you repeat that? I will repeat. I repeat myself. Sawa eh? Yeah. Nijua naenda taratibu.
Sio darasa la Jumatano hili.
Yeah, sio sasa Jumatano. Jumatano nani? Wananistopishaga sana. Na wanaweza wakanistopisha wakaendelea kupiga story. Bwana anawaona. Okay, you see that? Can we go to 24 Luke? Check verse 25 to 27. Umeiona? Okay, background. Jesus rose from the dead. Two guys Cleopas and company. Some people say his wife. I don't know. They are going to Emmaus, eh? It was either Israel or Emmaus, Jerusalem or Emmaus. They're going to Emmaus. And they had a talk like, yeah, that good Lord, good man, not Lord, man. We expected he become our king. Can you imagine? They expect Jesus to be a politician. To help us from the Roman. Then so for that, then they heard that he rose from the dead. Jesus appeared among them. They did not recognize. Then, what are you talking about? Are you a newcomer? Don't you know what's going in the city? You know what the... Where? Wewe you udaku umenea huku mjini. Kila mtu ana ubuyu. Yesu amefufuka. Eh? Wakaanza kueleza. Now imagine, when God asking you a question, it doesn't mean you don't know the answer. Just sometimes you have to think back when God asks you a question. The reason, ngoja nikuulize, the reason God asks questions people, not that you have the answers, is for yourself to expose your ignorance so that you can get like help. Wakaanza kumwaga ignorance yao. They poured it kwa ujasiri, you know? Like I'm sharing story. Oh, that man. That man. Share, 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 share. Wewe unafikiri Yesu Mungu hakujua Adamu alikuwa wapi? Adamu uko wapi? Kwamba alikuwa hajui. Actually Adamu hakumpa jibu. Adam lied in his answer. Alimwambiaje? Niwaulize, Adamu uko wapi? The answer was, I'm naked. Which naked? Which land is called naked? Was that the answer? Who told you you're naked? That was, where are you? I'm naked. Anyway, tutakwenda huko baadaye, tuangalia hiyo naked ni which land? Which part of the garden? Okay. Now, you see, they were speaking. Aha. Angalia Yesu. Now, Jesus starts speaking 25. Sawa, eh? Which I want you to check that. Asemaje? Then he said unto them, Oh, fools. Jesus calling people fools. Some people think being called a fool is an insult. No, that's a description of who you are. Nimeweka vizuri eh? Nimekaa kiroho eh? So when you are fool, wanataka tukuiteje? You're kind of fool. Paul wrote the same. He said, Oh, ye foolish Galatians. In the letter, and they have to read mbele ya kanisa, because that's what they read the letters that time. Oh, you foolish Galatians. Paul, usije tena Galatia. If you appear, we'll make you disappear. But that's a description of what? Now, later on, we'll check the Greek word for fool. Si ndio eh? Yeah, ili tuone kwani alikuwa anamaanisha ni maana anaweza akapata shida. Sawa? Yeah. Anasema all fools of and slow of heart to believe. So what made them say what they said? They did not believe what Jesus taught them before resurrection. The slow heart to believe all that the prophet has spoken. What is the prophet has spoken? Old Testament, yeah? Because that's the book that they had. You remember that? Ought not Christ to have suffered these things, in that context, eh? And enter unto his glory? Verse 27. How did Jesus now teach them instead, regardless of their ignorance? Their foolishness, they use that. Their foolishness. What did Jesus do? Can we read together verse 27? He said, and beginning at Moses. Where is Moses, guys? Genesis. You see, there is a systematic way of Jesus, eh? Beginning at Moses and all the prophet. He expounded. That word expounded is a deep Greek word. Expounded unto them in all scripture. What? The things concerning himself. What are the things concerning himself? His death and resurrection. So Jesus could literally go to Genesis 1 and show that I was supposed to die from there. I'm telling you, that is a skill many Christians don't have. To read the Old Testament like Jesus and show resurrection. And show the promise that Jesus will die and rise the third day. Unaona tu nini? Unaona tu matukio. Pum, uumbaji. Pum, vita.
Pum, Goliati. Where is Jesus there? That's the skill. This class will give you the skill. If you, ndo maana kwa watu wengine, if you just remove Matthew to Revelation, that part of the Old Testament, they can't understand all. Inakuwa ni sehemu ngumu, imekaza. Currently, we are in Bible, watu wengi wako kwenye Bible race, eh? And they are reading Genesis. Wengi wanaomba Old Testament iishe, waanze Matthew. Like, unasoma Leviticus, check. Wanyama, ng'ombe, punda, chinja, ua, paka, weka, ni nini? Hema ya kukutania, sadaka ya kuteketezwa, ni nini nasoma? But Jesus read those books of Moses to teach about himself, to teach about his death and resurrection. That's the skill Jesus had. That's the skill the early church, the believers wa kanisa la kwanza, they could do that. I'll show you kwenye book of that. Kwa nini? There are a lot of evidence of how to read the Old Testament. Sababu ukiona nionyeshe Yesu kwenye Agano la Kale, utaona mbuzi, utaona ng'ombe, utaona watu, utaona vita, fulani akamzaa fulani, yani bru. Unatoka kapa. It's not supposed to be so. Si ndio eh? Yeah. Kwa sababu basically you cannot read the New Testament without the Old Testament. Can you? Mtu mmoja aliwahi kusema, let me say this very quick. Mtu mmoja aliwahi kusema na nikamshangaa sana. Akasema, you know our salvation is from Matthew to Revelation. Old Testament is not for us. Okay. Open Matthew 1:1. Fungua tu faster Matthew 1:1. Kama wewe ndo imagine, ngoja. Nyie si wa Kristo eh? Nyie si wa Kristo. Imagine nyie sasa hivi mko kwenye misitu ya Amazon. Hamjawahi kusikia Injili. And I come with the Bible and I say, you guys should not read the Old Testament. Oh. You have to read only Matthew to Revelation. Because that part is hard. Oh. So you give them, hawajawahi kujua chochote juu ya Christianity and whatever kama nyie. Yaani futa kama vile umezimia umenyanyuka leo. You don't understand it. You are just fresh. Hata jina lako hujui. Takupa iPhone for the first time. And then what will happen? Now I'm opening Matthew 1:1. If you are in right mind, see your question. Fungua Matthew 1:1. Inasemaje? Kitabu cha ukoo wa Yesu. Who is Jesus? Okay, basi tuache. Inaendeleaje? Son of who is David? Ngoja kwanza, who is David? Where will you go to find David? Old Testament. You can't escape. Okay, the son of where is Abraham? You go to Genesis 11, 12 na kuendelea, si ndio? Then the you see, okay, nenda next book, Mark 1. Mark 1:1. You cannot escape it. Inasemaje Mark 1:1? Aliyepata nisome, eh?
The beginning of the gospel of Jesus Christ,
The beginning of the gospel of Jesus Christ, eh?
the Son of God, as it is written in the prophets.
The Son of God, eh? As is written in the prophet. What? Akoja. Niko nimetoka kwenye msitu wa Amazon. Who are the prophets? What are you reading? Eh?
Behold, I send my messenger before thy face,
Eh? Who is that speaking? Eh?
which shall prepare thy way before thee.
Eh? Okay, who is this speaking? Behold, I send my messenger. Who is that? Nani ananukuliwa pale? Isaiah. Prophesying about whom? Not Jesus there. John the Baptist. Do you see it? So you go back to Isaiah. Si ndio? Can you avoid the Old Testament? Nehi. Haiwezekani. Okay, go to Luke 1:1. Okay, actually tuachana Luke 1:1 kwa sababu Luke ameanza na story ya Theophilus. Kwamba I'm writing this to Theophilus to defend this and this and this and this. And there's a lot of quoting of scripture of the Old Testament. Nenda John 1:1. John 1:1. Huwezi kukimbia. Inasemaje? Hapo mwanzo kulikuwa neno. Mwanzo ni wapi? You know, eh? You're just an innocent kid like David. I said, Daddy, you said in the beginning. Where is the beginning? You rush to where? Genesis.
In the beginning there was a word. Hapo mwanzo kulikuwa neno, ehe. Na neno alikuwa Mungu na alikuwa kwa Mungu. Huyu ni nani anazungumzia hivyo neno? Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu. Neno naliona wapi huku? You see that? You cannot avoid. You go to, kwa mfano, mtu mmoja alisema sisi tunasoma nyaraka tu za Paulo. Soma waraka wa kwanza wa Paulo ambao ameandika kwa Warumi, si ndio? Ndio first letter kwenye arrangement ya New Testament. First letter ni Romans, si ndio? Then Corinthians kwenye arrangement ya vitabu. Romans 1:1 anasemaje? Romans 1:1, Warumi 1:1. Paul the servant of Christ, eh? For called to preach, to be an apostle, eh? Set apart to preach the gospel of God. Uh-huh. Mm-mm. There was a time where the gospel of God was a promise. Where? In the Old Testament, prophet. Unauliza, which prophet? Si ndio, eh? You'll go back there. Nani alipewa hiyo promise? Aliambiwaje hiyo promise? So huwezi kucut Roman yenyewe ukasoma peke yake, haiwezi kuakisiwa. Mtu mmoja alisema kitu moja ambacho it opened my mind. Alisema hivi, the Old Testament without the New Testament is incoherent. That's part one of what he said. Then he said, the New Testament without the Old Testament is an orphan. It make sense? Because every time you read the New Testament, it will pull you back to the Old Testament. Si ndio, eh? Unless you are dishonest in your reading. You are reading to finish chapters. But if you really want to understand, Paul anasema hivi, righteousness by faith, unaanza Romans 4. Unasoma pale anasema, Abraham believed God and was counted unto him righteousness. How do you defend that without knowing the full story of Abraham walk with God? It make sense, eh? You go back. The book which is the most confusing to Christians, Revelation. Actually, na mama yake mdogo Daniel. When people read that book, they read forward, they don't read backward. And the New Testament part. So when they read things, the way they interpret it, they will take it forward. Mnyama, wanaanza kufikiria. Mtu mmoja atakayekuja mwenye power, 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 power. Tunapenda power, power. Kwa hiyo tunaanza kufikiri forward. Ukisoma Romans unafikiri backward. Si ndio, eh? Because Paul writing to the church in Rome, what is in his mind? They know which books? Genesis to Malachi. Okay, John, wakati anaandika his vision and the explanation of his vision kwenye Revelation, the book of Revelation, alikuwa anawaza nini? What wao understand, they can decode my saying by using what? Genesis to Malachi. How many people connect Genesis to Malachi when they read Revelation? Unasoma tu 666, 666, unanyanyua macho, unaangalia barabarani. That's dishonest way of reading. Unaangalia barabarani, unaangalia Nike, chap chap chap, Nike ni 666 kwa sababu Adidas, tap tap tap, ile hiyo Monster 666, Corona 666. The guy said 666 meaning one thing. You gave 20 meanings. Somebody must be lying somewhere, or all are lying. Umeelewa maana yake? So we have that dishonest way of reading it. Wewe unafikiri alikuwa amevuta bangi. He was saying something like everybody can give his own interpretation. Nikisema this is a pen and I read a book and I was holding a pen. Ukaja miaka 2000 ijayo ukasema he was holding, wewe ukasema he was holding, ipe jina lako Ufunuo, a stick. Wewe ukasemaje? Gun. Wewe ukasemaje? Rod. Okay, if you are reading honest, what was the question you asked? What did the author meant? Did you get the question? That's the proper Bible interpretation. What did the author who was at the reading room at the year 2024, what did he meant? Not what I think it is.
Is that okay? Imagine mtu akatafsiri hii kalamu akaeleza kitu kingine. Ukifufuka unamwambiaje? Acha ujinga. When I say I wrote a pen, I meant what? A pen. And kama ilikuwa ni nahau kwamba ningemwambia kwamba hii pen ni nahau, si ndio? Nimepata jiko, maana yake nimeoa mke. Ukitafsiri miaka 2000 ya jiko, kwamba aliposema nimepata jiko, alikuwa amejenga nyumba kubwa akaweka jiko pembeni. That's dishonest. And that's a new way of interpreting the Bible dishonestly. Si ndio? Mtu mmoja alisema kitu moja, sema the Bible cannot mean today. Ngoja nianze hivi. A text of the Bible cannot mean today what it never meant when it was written. Imeze kabisa kama huwezi kuandika. Biblia haiwezi kumaanisha leo kila ambacho hakikumaanishwa na mwandishi. Haya mambo mengi ambao wanaita, I'm not against when people can see things about you and so nini na nini na nini. Haya mambo yanaitwa revelations, mafunuo binafsi. Actually sio mafunuo, ni mafuniko. Like I read a verse of the Bible, then I get my own interpretation. Actually, the Bible is clearly against it. He says there is no private interpretation of scripture. Do you know that? I'm going to read. Maana unaweza kusema hii ameitoa wapi? Kwa hiyo my interpretation of the Bible has to look like John's interpretation, si ndio? Moses interpretation, nani? Let's use Jesus' interpretation, Peter's interpretation, James and so forth. Si ndio? Let me show you a verse that says there is no private interpretation. Dakika zetu zinaweza kukata, eh? Sawa. Angalia Second Peter 1:20. First Peter 1:20. Second Peter, sorry. Mbona first inakuja sana? Nataka nini? Are you there?
Yes.
Second Peter 1:20. Una version tofauti zaidi ya King James. May I have King James here?
Zip.
Wewe unayo ipi?
Good news.
Good News wewe una?
NIV.
Amplified. Yeah, you read an Amplified, the same verse. You read an NIV, I'm reading King James. Inasemaje? Knowing this first that no prophecy of scripture. Okay, naomba niulize. Prophecy of scripture. Which scripture is Peter talking here? If he is in the early church. I want to scripture hivi. Genesis to Revelation. No prophecy of the scripture is of any private interpretation. Can you find your Amplified? Nasemaje?
But understand this first of all,
Angalia, this is this. Maana yake, what is that? Understand this first of all. So when you are interpreting the Bible, there is something you have to put in your mind before you do it. Si ndio eh? Understand this first of all. Si sawa? Kwa huu ufahamu kutangulie before you interpret the Bible. Si ndio? Kwa maana yake be careful how you do it. Understand this first. Anasemaje?
that no prophecy of Scripture is a matter of or comes from one's own personal or special interpretations.
Yes. Una special interpretation. If I understand something, ikaonekana mimi na mafunuo or the same scripture na na mafunuo tofauti, kuna shida either kwangu au kwako au kote. So sawa eh? There's no special, private. This is the way I see. It's not the way you see, it's the way it mean.
I have a question.
Yeah, don't worry. You ask. Ngoja tumalize kwanza. About that, eh? Yes.
For no prophecy was ever made by an act of human will, but men moved by the Holy Spirit spoke from God.
Don't worry. So, Yes. Okay, actually umeenda kusoma mpaka 21. Yes. NIV nasemaje? We ask this. We ask this.
NIV.
NIV.
Above all, you must understand.
Above all. You see? Pay attention to that. Above all.
Well,
Above all.
you must understand that no prophecy of Scripture came about by the prophet's own
Yes. Okay, naona hiyo. Nani mwenye version ambayo tunasoma? Kiswahili kinasemaje?
Kiswahili nasema hivi.
Mama alikuwa na Kiswahili pale. Umeshaifungua au bado?
Mkijua neno hili kwanza,
Mkijua neno hili kwanza. Unajua maana ya kwanza? Maana yake hii itangulie. Mkijua neno hili kwanza,
ya kwamba hakuna unabii katika maandiko
Mnajua ni maandiko gani ndio kumbushane? Genesis, Revelation. Si ndio eh? Sawa.
upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu.
Hiyo ndio Kiingereza wameita private interpretation or the way I see it. Si ndio eh? Okay. Question.
Kama ni hivyo, mbona kuna watu tofauti wanafundisha the same thing lakini tofauti?
Yeah.
Like, does that mean kwamba it has to be like that exact thing?
Yeah. Yeah. Yeah.
Yani, where do you draw the line between unafundisha ufunuo huo lakini kwa namna tofauti versus unafundisha ufunuo tofauti?
Hem, tuwe mfano. I want to make sense with an example. I'm a student who was also to learn with example. Mmemwelewa swali lake? Una swali?
Kwa mfano labda you say labda I don't know, John 1:1, in the beginning was the Word in the beginning.
Una swali?
Wewe unaweza ukafundisha hiyo kuhusu labda that chapter or that section.
Yeah. Yes.
Lakini kwa nini mwingine anafundisha na inakuwa na maana tofauti kama unasema kwamba hakuna
Hakuna private interpretation. Yeah.
kwamba unaweza uka labda ulikuwa unapitia changamoto fulani, ukafungua verse fulani na it speaks to you.
Yeah. Unapitia changamoto fulani.
Is it your own personal interpretation au ni?
Yeah. Yeah. Because that's the wrong way to read the Bible. When I read in perspective of my problem, because I have different problems.
But people do that though.
That's wrong now. The Bible was not written because of your problems. Tutaangalia huko. What if you don't have problems? What will be your interpretation?
It is probably very popular that I went to 21 verses.
2, 2?
21.
21, yes.
Probably this one differentiates from one person to another.
Yes.
For no prophecy was ever made by an act of human will, but men moved by the Holy Spirit spoke from God.
Yes, yes. Yes, yes.
Labda probably how the Holy Spirit leading you and me at the same time anatupa the same message.
He's not talking about us.
Okay.
He's talking about the written scripture, Genesis, Revelation.
Oh, written one.
Yeah. So he's guiding them how to interpret Genesis to Malachi.
That is my okay.
Yeah. So it's not like unaumwa, nikajua unaumwa kwa sababu labda umelogwa. He's not talking about that. He's not talking about that. He's talking about the written scripture, Genesis to Malachi. I said they can call be the prophecy, si ndio? The law of Moses and the prophets, or just the prophets, Old Testament. Sawa eh? Tuko pamoja eh? Tutachimba kidogo huko ndani. So like kama ndo maana kuna ways of knowing what this really meant. Kwa sababu if you are honest enough to ask this question, what did the author meant? We cannot have different answers. Sasa imagine you say, shemeji alimaanisha nini kusema nauza hii kalamu? Okay, will you have the different meaning of this? Kwamba ile nauza kalamu sio nauza kalamu, wewe ukapata maana yako tofauti na mwingine na mimi nilikuwa nataka niuze hii kalamu. Are you honest with me? Sawa? Don't get confused. Just imbibe it first. Yes.
I have a question.
Yes.
So, what you're saying is like, what I'm trying to understand, what you're telling us is that there's a literal meaning of what the Bible says.
Yeah, yeah. Yes.
So when I read what the prophecy says, if I'm reading Isaiah 1, I should understand it in the context of what the prophet was writing.
Yes, yes. Yes. Did you just say the word context?
Context.
That is the mother of Bible interpretation. Reading with contextual reading. We will learn about 8 principles. Hiyo uliyosema ndio inayomiliki. What happened to Isaiah?
His situation,
What alikuwa anasema nini?
why was he saying
Why was he saying what he was saying? To whom he was saying that? What was the problem? It is if when it's come to my application, I have understand first his context. Do you get that? So you cannot have a right application with understanding contextually wrong. You know, it makes sense, eh? So I'm not saying it, we're not talking about application, but it will be hard to apply rightly by having a wrong context of what is said. Si ndio, eh? Like you read the verse, it's Isaiah 6:6. Anasema alipokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Then I just anasema your Uzziah must die to see the Lord. Question. Why did Isaiah connected the death of Uzziah with him seeing the Lord? Did he mean the life of this guy blocked him from seeing the Lord? Like a reference of time. Like when Magufuli died, I began the ministry. Does this mean he was the one stopping me? It can mean that, number one. It can also mean is I'm trying to give you a reference of time. So in application, if you don't understand, you abuse the application. Then uko waseme inawezekana kazini kwako kuna Uzia wako, Uzia, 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 piga ua Uzia. Na okay, by the way, kwani Isaya alimuua Uzia? Au alikufa mwenyewe? Mbona kwenye application yako you are killing and Isaiah did not kill anybody? Do you get a meaning of it? So you cannot have the right application with wrong contextual reading. You cannot. And the Bible will be very sweet when you know the context. It will be very sweet. You like your Bible. Unashika vizuri ukishaielewa. Yes, yeah, I love my Bible. You know you feel it. But when you are confused, you are a professional confusionalized Christian. Then what you read out, ukiweka unataka kidogo cha kuweka kwenye mfuko wa nyuma, you don't want anybody to ask you what is in there. And ukiweka hapa, you see? Ni shida. Okay, tunamaliza. So it's very important. Tunamalizia tu. So you see, there is a way Jesus read, beginning at Moses, systematic, and all the process, the prophet. What did he do? He expounded. The word expound there, tutajifunza kwa mbele, is actually giving what? Kutafsiri, to explain what Moses was writing here, what he said in Exodus, what is in Leviticus, what did they pick, the prophet, what is in Psalms, eh? How can I connect this to get this? What is the pattern? You get the point. How can I see the death here? Naonaje? How can I see resurrection here? You understand now the Old Testament, and then when you read the New Testament, you get the whole thing. You understand the concept of the Bible. So we have to spend quality time like Jesus spent to learn the Bible. Sawa, eh? Yeah, like how he used the Old Testament to so we have to go and make disciples of all nations. Actually, hatuna discipleship mzito kama wao, kwa sababu wao walikuwa wanaenda mpaka nyumbani kabisa, unaona kila mtu anachofanya. You learn the character of the person, how he does things, which now tuna awkward mazingira magumu hata kufanya wanafunzi like their time. Sababu discipleship that time, umeona kwenye movies za Kichina, to be a disciple of someone, you go and stay in his yard, mazingira yake na nini. But we can try just angalau meet and learn and pray together and know something together. Si ndio, eh? So the word there, go and make disciple, go and teach all nations. The word teach actually mean there is a Greek word matheteuo, which means make disciple, to put people into the class, make scholars or pupils. So it is systematic. Can a scholar be unsystematic? No. Scholarly, yes. Sasa aliwahi kusema Kenneth Hagin kitu kimoja, akasema hivi, the reason we have Bible colleges today is because the contemporary church stopped to do what the first church did. That's why we have Bible colleges. So the church were supposed to be like a school of Tyrannus. We're supposed to be a place where people are well taught. Actually, the teaching of the word were supposed to be given maximum priority. You get the point? That's what we are supposed to do. Hicho tunachotakiwa kufanya. Muda wa neno, muda wa mafundisho, itakiwa hiyo culture yetu. Christian anatakiwa kuwa na watu ambao wako enlightened, they like learning, they like nina nini. That's what we're supposed to do.
Why? Because we cannot do good things. Ndio maana kwenye Book of Acts, well, actually they didn't call them Christian. Christian wametajwa mara ngapi? Sijui mara mbili mara tatu kwenye Biblia. The every part, other parts kwenye Book of Acts wanaitwa nani? Disciples. They call the believers are actually few, disciples ndo nyingi. So believers were supposed to be disciples. Si ndio eh? Yeah, we're supposed to be put in a class. Na ndio maana walikuwa wanafanya daily. Paulo alisema kwenye Acts 20:31, asemaje? Therefore watch and remember that by the space of 3 years, at the report given to wazee elders at Ephesus walikuja Miletus, asemaje? By the space of 3 what? Years, I cease not to warn every one night and day with tears. So actually he was teaching night and day, every day for 3 years. Ashangaa mambo yanaenda Matendo ya Mitume, they are certain level of practice of Christianity ambayo we don't see today, because they are learning daily for 3 years. Actually, they eventually become overseers. They had that practice. Walipookoka watu wangapi waliamini siku ya Pentecost? Siku ya Pentecost walikuwa ngapi? 3,000. Angalia kwenye Acts 2:41 and 42. Then they had gladly received his word, were baptized, and the same day they were added unto them about how many? How many? 3,000 souls. Walikuwaje? And they continue steadfast. Maana yake without ceasing. Si ndio eh? With in the apostles' doctrine and fellowship and breaking bread and in prayers. So they started to meet every day. Kwenye Acts 5:42 anasemaje? And daily. Mbona daily eh? I'm just showing that we are not even doing too much. We are meeting once a week. And daily, where? In the temple. So they have the big gathering like Sunday. Si ndio eh? In the temple, hiyo ni eneo kubwa. Thousands of people stay in the temple. Can they really do good Bible study in the temple? Partly, but not really. Si ndio eh? So daily in the temple and in every house. Si ndio eh? So they have big groups, big, big kama Sunday schools nini na nini, and they have small Bible study classes. Every house, and cease not to teach and to preach what? Jesus Christ. What? Preach what? Jesus Christ. That's a subject matter. Jesus Christ. Sio laana za ukoo. Sio kujiungamisha na madhabahu. Sio sijui na nini na nini. Sio nini na nini. The subject was Christ, Jesus Christ. Now, that's very important. Kwa hiyo, let me give you very quick expectation kwenye hiyo nani, kwenye darasa hili. Expectations zako zitakuwa mambo yafuatayo. I want you to build in your heart. You will go out of this class saying this word: I understand my Bible. Sawa eh? So hiyo ndio kitu ambacho tunakiona. You come out of this class saying, I understand my Bible. The second one, I understand God. Because understanding Bible will actually eventually lead you to understand God. Si ndio eh? Umeona ilivyojipanga eh? Alafu ya tatu, I understand his plan for salvation. You see that? So a proper Bible interpretation will produce a proper knowledge of God. A proper knowledge of God will produce a proper understanding of his plan for salvation. Those are three things. Ukishindwa yote, you understand those. Si ndio eh? Alafu as the effect of it, of hivyo vitu, you understand your faith. Those are the outcomes. You understand your faith. You grow spiritually. Unaandika hizo? Eh? Understand your faith. You grow spiritually. You be able to improve your practice of faith. Kuomba, kutoa. Unaanza kujengwa kutokea pale. You give right, you pray right, you love people rightly. Si ndio eh? Hiyo ndio practice of your faith. You understand your faith, number one. You grow spiritually, number two. Three, you improve your practice of faith. Practice of your faith. Alafu, number four, it will help you in sharing your faith to others. Those are outcomes. The things we expect every time we do these classes will produce. Topics, hatutafundisha mambo mengi. Nimeenda speed. Can I repeat? Understand your faith, grow spiritually, kukua kiroho, kuelewa imani yako, kukua kiroho, improve your practice of faith, kujua namna ya kutendea kazi imani yako. Maana yake kutoa, kuomba, hata kama ni kuimba. Wengine wanapenda kuimba, hata kama sijui ni kuongoza ibada. There are certain things you start getting ambazo zinaanza kumanage how you, inaanza kukupa On how to of Christianity. Alafu sharing your faith to others. Those are the outcomes. Umeelewa hivyo vitu vinne na vile vitu vitatu? Sawa eh? They are all related. Namba ngapi? Alafu kingine, topics ambazo tutajifunza. Topic ya kwanza itakuwa understanding God's plan for salvation. Understanding God's plan for salvation, kuelewa mpango wa Mungu kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu wa wokovu. Namba mbili,
You are very fast.
oh yeah. Najua niko darasa la Jumaa tano. Introduction to, okay, God's plan for salvation. Nimetumia introduction kwa sababu hatumalizi. We just cover the basics, si ndio eh? Ambayo itakusaidia kwa sababu umepata knowledge, the pattern, you can deep more, si ndio eh? Yeah. Introduction to understanding God's plan for salvation. Alafu kama ulisema how do we actually reach to this understanding? Ya pili itakuwa ni introduction to Bible reading and interpretation. How do we read and how do we interpret? Usomaji wa Biblia na kufasiri. Kanuni hizo, tutazungumza kanuni kama ziko 8 hivi. Alafu ya nne, ya tatu ni nini?
You are
I'm still very fast. Introduction to understanding God's plan of salvation, tayari hiyo. Introduction to Bible reading and interpretation, tayari. Okay, ya tatu, tabia ya Mungu. Introduction to understanding God's true nature. Tabia ya Mungu ni ipi? Hivi Mungu ana upendo kweli?
Introduction.
To God's true nature. God's true nature. Like, hivi Mungu ananipenda kweli? Mbona nimeambiwa kuna siku ataniua? Oh yeah, hiyo ni alafu tutajifunza pia namba ngapi hiyo?
Tatu.
Tatu. Namba 4, the art of prayer. Kwa hiyo tutajifunza maombi pia. Art, sanaa ya maombi au sanaa ya kuomba.
Art.
Maombi ni sanaa, the art of prayer. Sijui kama kuna science of prayer. The art of prayer. Number five, kuna evangelism and discipleship. Actually, hiyo ni sharing and helping others grow. Evangelism and discipleship. Tuko mpaka hapo eh? Are you there? Okay. Requirement kwenu ambao mmehudhuria na mnajifunza. Mambo yafuatayo. Requirement for people who are learning here, the students. Jambo la kwanza ni commitment and consistency. Just avoid excuses. All excuses are lies. Mtu mmoja aliwahi kusema. Bado natafakari hiyo sentence yake. I don't feel to come to the
Commitment and
commitment and consistency. Don't put excuses. Unless hiyo ni jambo zito sana. Lakini plan not to miss a session. Sawa eh? Especially the live one. Sawa? Alafu namba 2, proactiveness. Proactiveness. We're ready, be ready to learn and learn and relearn. Yale matatu. Learn, you can learn new things. You can unlearn. Kuna vitu vingine vinang'olewa kabisa, unaona unaninyang'anya hivi mtumishi, mbona tunanyang'anyana hii? Hii I thought this was my stronghold of faith, my nguzo yangu kuu ya imani ing'olewa. Yeah, that's it. Alafu na relearning. Kama if you know something you can go deeper. Si ndio eh? You know more. Alafu namba ngapi hiyo? Namba 3. Transparency and participation. Don't murmur, don't complain, ask questions. Seek for clarity, transparency and participation. Si ndio eh? If you don't understand, raise your hand, stop me, stop any other teacher, any other person guiding, tell, can you repeat that? Can we go deeper a bit about that? Can you explain more? I'm confused somewhere. Si ndio eh? Ya tusitoke wakati we have half-baked disciples. I know, but I don't really know that I know. Namba 4, you need to have a personal plan to grow kwenye darasa. Personal plan to grow. Yeah, that's what we think. Yeah. Tumeelewana mpaka hapo eh? Yeah, so yeah, tutakuwa tuna open by prayer, tuna study, then we close by prayer.
Sawa. Tukishajifunza prayer, naweza kuongeza muda kidogo wa maombi when now we know prayer. Sababu kwenye prayer, among of the most confused teaching about Christianity, prayer na giving. Wale majamaa wa prayer and giving, yani ni shida sana. Sawa eh? Yeah, so we have a way ambao tutaweza ku put our studies together. Hizi audio recorded na videos, unaweza ukapata links kwenye then nataka kufollow kwenye videos. So you can take my number kwamba unaweza can text then nikakusave nikakuweka kwenye Telegram channel. Kama wangapi wana Telegram hapa? Telegram. Wangapi hawana Telegram? Wangapi wana nafasi ya kudownload kwenye simu zao? Yeah, so you can text me on Telegram by this number. After then I'll add you to a channel. Channel hamna interaction, yeah? You just find your audio na maelezo ya audio, then we'll be listening from there. If you the reason for another reason for audios ni kwamba you have to re-listen. Hata instruction, kasikize tena. You get something new. Si ndio eh? Yeah, we pick a bit kwenye session kama hizi. Ukirudia you pick more, si ndio eh? Yeah, that's human mind na pick. 0714 0714 54 85 65. Kama maelezo haya yamekuconvince ya kwamba you should continue, then text me. Kama umeshakatika moyo, umevunjika kabisa, nimekuharibu haribu kabisa, hautanitext. Ila nitasikitika sana, shetani atakuwa ameshindwa. So that's my number. You can WhatsApp me or Telegram me. Then 0714 54 85 65 0714 548 565. Ukiona shemeji andikiki, andika Melaeki au mtumishi Bible study au apostle, hamna shida.
Melaeki.
Melaeki, yeah. That's hiyo haina tashwishwi. Hallelujah. A question kabla tuja pray na kufunga? A question? A bit explanation? Yeah.
Sio question, but rather maybe a comment following point yako ya commitment ya kuja.
Yeah. Yeah. Yep. Yeah.
Kuna wengine kama mimi on time itakuwa tunasafiri, lakini commitment itakuwepo ya kusikiliza recorded session.
Yes. Oh yeah. Oh yeah. Tutafurahi. Tutafurahi. Kwenye safari yako unaweza ukasikiliza, usipokuwepo kusikiliza kwenye link.
Naweza kusikiliza.
Kwenye link.
Itakuwa kuna link live na since live mtu anaweza akasikiliza like now as we are.
Tulikuwa maybe we can plan labda kuweka Google Meet kwa in case. Mimi napenda live session, yani kuwepo hivi kuliko ukiwa pale nasema sufuria inaungua I don't think you will pick wonderfully. Lakini I think recording is better. Iwe recorded before the day end unatuma.
Unaweza ukawa nje ya mkoa au nje ya nchi, lakini jioni kama hivi.
Na ukakaa unaandika notes kama hivi.
Yeah.
Mnaonaje? Should you add that?
Yes, I think we should.
Yeah, I'm another victim ambayo pia I travel a lot, but huwa napata muda.
You travel a lot.
Kuna muda naweza kule niliko kama na utulivu, kuna mahubiri ambayo huwa nasikiliza.
Yeah. Yes. Yeah.
Nasikiliza, huwa I always go with a notebook ambayo typically kwa ajili ya hiyo mambo ya spiritual.
Kujifunza. Yeah.
So wanapata, lakini kama sijapata nafasi, labda niko katikati ya hizo kazi au trainings, huwa naacha.
Yeah. Yeah.
Ikisettle nimepata kazi kabla ya kulala au nini, mi pia I always write down, la sivyo sikumbuki.
Unasikiliza. Oh yeah.
Kwa hiyo pia naweza nikapata utulivu muda mwingine na bado nikaandika in case mtu ana miss session za one to one, kwa sababu ukizuia kabisa, manake hata wachache ambao wana push waweze kuja wanaweza kukosekana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kingine tunajua kabisa kuna baadhi ya watu tunafanya kazi, unaweza ukajikuta hicho ndio kipindi ambacho umebanwa, unatoka usiku na hakuna njia yoyote ile, unataka pia kujua neno.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwenye, as she said, nafikiri wengi tutajitahidi kuja kwa sababu tumekuja with free will.
Yeah. Yeah, yeah.
Itakaposhindikana, tutaomba at least those records tuweze, na tukiwa na maswali tunaweza kuuliza straight.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Sawa, kwa hiyo zitakuwepo, records zitakuwepo. Ndio maana nimechukua namba kwa sababu hata hizi zitakuwa recorded, zitawekwa kabisa. Na hizo video pia wataangalia namna watakavyoziweka kwamba hata time to time unaweza ukazifuatilia baadaye. Sawa. Mwingine?
Huwa
Kwenye interpretation.
Maybe a verse, alafu kila mtu anaelezea.
Practice. Kutakuwa na practice za classes. Kuna darasa la kwanza, I give them a bit of practices kwenye darasa la kwanza. Like kuna baada ya kujifunza namna ya kuchambua, I just take a complicated verse ambayo it sound complicated, not really complicated, and then I tell you do Bible study. Sasa kuna darasa moja walifanya presentation kabisa. Sema like this, I saw this verse ilikuwa a bit complicated, that by learning the principle of Bible interpretation is now clear. Akafanya mwenyewe na ikawa wonderful. So grow. So hizo zitakuwa ni prompting za hapa na pale. Naweza nikawapa kabisa. Hapa Paulo alikuwa anamaanisha nini? You take time, you study. Sababu utakuwa na zile materials za kusaidia Bible. Materials sio vitu vingi, ni applications zingine ambazo kwenye simu zipo ambazo hujawahi kuziona kama zinafaa. Yeah. Yeah. Did you get that? Can you pray together a bit? Afu tufunge. Yeah, the next week tujitahidi kuwahi na tutamaliza mapema. Today we had a lot of things. Sawa. Father, in the name of Jesus, thank you for giving us this wonderful opportunity to learn about introduction to what we are going to learn. We ask and receive that from today onwards, we see the light of Scripture. We see Scripture becoming more enlightening to us. We see what the Bible is all about. We seek to understand you, to understand your salvation, and how this is applicable in the way we do life in this world. In the mighty name of Jesus, we can see that we have a wonderful week until we meet again. We have your protection because angels of the Lord are always with us, and we are not alone. We are with us. You are with us always. In the mighty name of Jesus, amen.
Amen.
You guys are blessed. Thank you for attending. See you next Thursday.
Oh, wow. Ninaamini umepata kitu cha kujifunza na kitakachokupa hatua moja mbele katika maisha yako ya kumjua Kristo na kuukulia wokovu. Endelea kututegea sikio wiki ijayo. Kama ambavyo huwa tunasema kila siku, ufanisi ni sehemu ya maisha yetu. Excellence is our portion. May God bless you. See you later.